Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wa kuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Ustadhi Juma nilishamwambia kama maneno yamesemwa sana, na baba yake Sheikh Ramadhani naye akaja nikamwambia yamesemwa sana, wasiwasi wangu isije ikawa kama bigiji, utamu mwisho uchungu, kama ambavyo na kaswida zimesomwa sana. Lakini mara nyingine wapambe wana nguvu kuliko mwenye mali. Feruzi naye shughuli imekuwa ya kwake, analazimisha lazima niseme. Nitakachosema mimi, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, kwa maneno aliyosema Ustadhi Hamdani na Ustadhi Pocho, basi samari yangu yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, ikiwa maneno ya Sheikh Hamdani, mja yoyote kisujudu mahala popote patamuombea na kumtetea siku ya Kiyama, na eneo hilo litalia sana siku ya kuondoka kwake. Kwa maneno ya Sheikh Pocho, ukiwa hujitumi na kujitahidi kufanya mema, kuna hatari ya kudondokea kwenye kiburi. Hata Sheikh Abasi aliniuliza, mbona umekaa huku? Huku kote wametandika wenye shughuli, huku nako wameweka wenye shughuli. Ukija waungwana utakaa wewe nani ukanyanyue watu? Yani wale sio muhimu, muhimu wewe. Hiki ni kibri. Ridhika hapa pote pametandikwa na wenye shughuli, na utakapokaa umekaa kwenye shughuli. Na wakati mwingine kama nafasi hakuna ile watu kuburuzana, yani vile kama kando kaja mtume mwenyewe, ile nayo tunachangia hawa mashehe na maustadhi kuweka kibri. Anajiona kama yeye ni muhimu, matokeo yake anaweza akawa hana jambo na akachelewa makusudi kuuliza, watanyanyuliwa watu nkakae mimi. Yaumaidhin tuhadithu akhbara, siku ya Kiyama ardhi itasimulia nini? Chochote kile, akhbara. Muda umekuwa na siku, sihitaji kusema hiyo tuhadithu hapo imekaa inafanya kazi gani. Wewe elewa, siku ya Kiyama ardhi itasimulia. Umehudhuria maulidini mpaka leo tarehe 2 inaingia mwaka huu, maulidi ya ngapi? Siku ya Kiyama itasimulia. Na ulikwenda kwenye maulidi kweli au ulikwenda kutoa muhali? Ardhi pia itasimulia. Wasoma maulidi wengi tunakwenda kwenye maulidi kutoa muhali, hata nuna. Lakini yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, Ulikwenda kwenye shughuli ya watu ukaharibu maksudi. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, wewe ulikwenda kuwaharibia watu shughuli, ardhi itasema. Mungu anajua wewe umekuja hapa, ataituma ardhi iseme. Hata hao wanaopiga kelele huko, maana mahala pa kuomba po kwa Mungu wewe ndio unafanya fujo. Watu kwenye maulidi huko, wengine huko wana mambo yao mengine, yepi hatujui, lakini jua wana yao tu. Lakini pia hata wale wanaokwenda kwenye madrasa za watu kuwagombanisha, ile ardhi ya madrasa ile uliyokwenda wewe kufanya fujo, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, kabla mkono wako kichwa chako, jua ardhi itasimulia. Kuna maskani ulikaa kwa ajili ya kutukana watu, jua yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. Ilikuwa Jumatano saa fulani alikaa hapa akawa anatukana, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. Nimeambiwa nifanye summary. Summary yangu mimi ndio hiyo, wasoma maulidi tuondoke kwamba yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. Kama uligombanisha mume na mkewe, jua hiyo hapo mahala ulipopeleka fitna patafichua siri. Kama ulimgombanisha mwanafunzi na mwalimu wake, hapo ulipokaa kutengeneza fitna, siku ya kiyama patafichua kabla wewe kutamka. Kama itakavyokuwa. Tukimaliza maulidi turudi nyumbani. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apangalo Manani huwezi kulikimbia.